Watasimama na Mungu. Wote kwa pamoja tuseme kwa Mungu asante.
Mawimbi ya Baraka na MC Abraham Omoding.
Wote tupaze sauti tuseme yeye peke yake ni mtawala. Anatawala Yesu, anatawala milele, anatawala Yesu, anatawala, anatawala, anatawala milele yote, anatawala, anatawala Yesu, anatawala, anatawala.
Barikiwa baraka teletele.
Masimango na maneno makali yalikuwa ndiyo fungu langu. Shida tabu viliumiza sana moyo wangu. Masimango na maneno makali yalikuwa ndiyo fungu langu. Maumivu ya moyo yalinanisha nafsi yangu.
99.9 Reuben FM tunaunganisha jamii.
Asante Yesu kwa kuwa uliona tabu yangu na kushukuru kwa kuwa uliona msiba wangu. Asante Yesu kwa kuwa uliona tabu yangu na kushukuru kwa kuwa uliutazama msiba wangu. Sasa ona ninaendelea, walionicheka wanaona haya. Asante Yesu kwa kunishindia, walionicheka wanaona haya.
Walikuwa ni mahipokriti, hawakuwa marafiki wangu wa kweli. Ikifika wakati wa mahitaji, wananipa mazi kila wakati. Hawakutaka mimi niokoke kabisa, walitaka mimi nichanganye kabisa. Ona vile mimi nang'ara kabisa, chuo nilifanya Yesu kabisa. Yesu wangu nakupata, wacha wao waende na ria. Yesu wangu nakupata, wacha wao waende na ria.
Sasa ona ninaendelea, walionicheka wanaona haya. Asante Yesu kwa kunishindia, walionicheka wanaona haya.
Unasikiza Reuben FM.
Wingi wa huruma umenishika mkono.
Ni baraka teletele ndani ya mawimbi ya baraka na MC Abraham Omoding. Barikiwa baraka teletele. Mawimbi ya Baraka na MC Abraham Omoding.
Watesi wangu hawawezi kuelewa ninaposema wewe ni Mungu wa baraka, tena hujawahi chelewa. Ninapofika mwisho wewe huja haraka. Naomba unipe nguvu, ikiwa na maovu mimi nikimbie, unipe nguvu, kila siku nyimbo mpya mimi nikuimbie, na wasiwasi sina tena, uilisha kama pema, wasiwasi sina tena, uilisha. Oh Baba umejawa rehema, rehema, umejawa rehema, no, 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 rehema, oh, neema, neema, umejawa neema, no, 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 neema, oh, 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 oh. Ni mara ngapi nimekosa na bado nikikuita hujawahi nichocha. Nanyenyekea nitumie, watacheka mimi nikirudi hoja. Ndio maana naomba omba omba omba, nisiwahi kuchosha, na ukisema nenda mimi nitaenda. Na wasiwasi sina tena, uilishaga mapema. Wasiwasi sina tena, uilishaga. Oh Baba umejawa rehema, rehema, umejawa rehema, no, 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 rehema, oh, neema, neema, umejawa neema, no, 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 neema,
99.9 Reuben FM tunaunganisha jamii.
wasiwasi sina tena.
Nimeona wana wa
Wakikuabudu. Nimeona jina lako likiinuliwa, nimehisi uwepo wako ukishuka, nimeona nguvu zako zatenda maajabu. Wa pekee hulinganishwi na yeyote, wa pekee unadumu kuliko wote, wa pekee hulinganishwi na yeyote, wa pekee unadumu kuliko wote. Umetukuka, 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 tukuka milele. Umetukuka, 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 tukuka milele. Ungekuwa mwanadamu, wengi hatungekuwepo. Ungejivika rangi ya ukabila, wengine wangesahaulika. Wewe ni Mungu wa wote, watunyeshea mvua wote, kwa wakubwa na wadogo, unatuita wana wote. Wa pekee hulinganishwi na yeyote, wa pekee unadumu kuliko wote, wa pekee hulinganishwi na yeyote, wa pekee unadumu kuliko wote. Wewe ni Mungu wa pekee, ukinena wamaanisha, Baba wa milele, hauvunji agano. Wewe ni Mungu wa pekee, ukinena wamaanisha, Baba wa milele, hauvunji agano. Wewe ni Mungu wa pekee, ukinena wamaanisha, Baba wa milele, hauvunji
Mawimbi ya Baraka na MC Abraham Omoding.
Umetukuka, umetukuka, umetukuka.
Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu.
Mawazo ya moyo wangu Yesu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Yesu.
Ni baraka tele tele ndani ya Mawimbi ya Baraka na MC Abraham Omoding.
Maneno pokea Yesu, yapate, yapate, e Bwana, e Mwokozi wangu. Kabidhi Bwana mawazo yako Glory. Hey!
Nimekuwa na mawazo ya kwenda mbali Bwana, nimekuwa na mawazo ya kukupendeza wewe, nimekuwa na mawazo ya kukujua wewe zaidi Yesu, yapate kibali kwako. Nimekuwa na mawazo ya kukua sana kiroho.
Twasema kwamba mawazo ya kinywa changu, mawazo ya kinywa changu, mawazo ile ya moyo wangu, chote kile ambacho nipo nakitamka, Baba, wacha yapate kibali mbeleni mwako. Nataka nikuwe sana kiroho, nataka nipige hatua, nataka tu chote kile ambacho nafanya Yehova, wacha kikupendeze wewe, kikupendeze tu wewe peke yako Yehova. Sitaki nipendeze binadamu wa dunia, maana binadamu wa dunia leo nitawapendeza, lakini kesho watachukua ule upendo kuufanya kuwa mwiba, kugeuza kuwa mkuki wa kunichoma tena. Nataka tu mawazo ya moyo wangu, maneno ambayo natamka kwa kinywa changu, Yehova yapate kibali mbeleni ama mbele zako. Siku nyingine ya baraka tena Yehova ametuwezesha kuweza kuitazamia kila wakati. Sifa na utukufu mikononi mwako Yehova, maana unastahili. Ikiwa ni tarehe 18 hapa mwezi wa 6 mwaka 2020, ikiwa ni ngapi hapa? Dakika ngapi? 19 ndio tumeweza katika baada ya mida ya saa 10. Unazidi kunieleza kwamba unanipata ukiwa wapi, unabarikiwa ukiwa wapi, wakati ambapo tunasema kwamba mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu, Baba wache yapate kibali mbele zako Yehova.
Oh, mawazo, mawazo, hata maneno yapate kibali mbele. Haleluya. E Bwana wangu, oh, mawazo yangu na maneno yapate kibali kwako Yesu. O Yesu, ye Bwana wangu, mawazo, mawazo, maneno, maneno yapate kibali mbele, kibali mbele. Ye Bwana wangu, yo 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 yo.
Tunakuachia wewe yote Bwana, peke yetu hatuwezi. Haleluya. Mawazo, maneno, pokea Yesu yako, yako, Bwana, mawazo, maneno, pokea Yesu yako, yako, Bwana,
Tukishamwambia Yehova kwamba maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, Yehova twataka kwamba ipate kibali mbele zako. Tumwambie Yehova nini? Yehova, usinipite wakati ambapo unazuru wengine, wakati ambapo upo unatekeleza, unajibu hitaji la wengine. Yehova, nami pia uweza kufika Yehova, usije ukanipite Yehova, uweza kusikia hitaji la moyo wangu. Mwana mawimbi uweza kunyenyekeza kwake kutumia njia ya maombi. Mweleze kile ambacho unahitaji. Kabidhi siku ya leo mikononi mwake, shughuli za leo umwambie asipite safari ambayo unatazamia kuenda, asipite biashara ambayo unapanga kwenda kupambana nayo siku ya leo, asipite familia yako, asikuache ujiongoze peke yako. Tumwambie Yehova, Yehova usinipite, twataka unisikie, nataka unisikie. Narejea moja kwa moja kuzama kwenye maombi. Barikiwa ulipo.
Unapozuru wengine usinipite. Usinipite Mwokozi, nisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite, usinipite Mwokozi, nisikie Bwana, napozuru wengine Baba, usinipite, naomba Yesu wangu, unisikie napozuru wengine Unapozuru wengine Bwana,
Unapozuru wengine
Baba,
usinipite.
mtetezi wa mbingu ni wewe, njia ya uzima ni wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Jehova Shama. Ombi letu ni kwamba unapozuru wengine, unapotembelea wengine, usinipite Bwana, usiniache Mwokozi wangu. Wewe ni njia ya uzima Bwana, tunakupenda. Oh. Baba yangu, oh, ninakupenda sana, nani mwingine kama wewe? Ninakupenda, nakupenda Baba, usinipite Bwana, wewe ndiwe njia ya uzima. Nani mwingine kama wewe? Ila wewe Baba, siwezi kamwe. Usinipite Bwana, naomba Bwana.
Yehova Yesu mwana wa Mungu, nisikie, usinipite dadii, wakati ambapo unazuru na wengine, nami pia weza kuzuru kwangu. Wakati ambapo unajibu kwa wengine, jibu pia na kwangu Yehova. Pokea sifa na utukufu Yehova asubuhi ya leo. Tusema kwamba hakuna jambo ambalo linakushinda Yehova. Ni asubuhi nyingine njema, tusema shukrani Yehova kuzidi kutupa hiki kibali Yehova, kuweza kuitazamia siku ya leo, kuweza kuitazamia wakati huu Yehova. Tunasema usinipite, nasema kwamba usinipite, usiweze kupita Yehova waja wako Yehova. Tazama huyo mama hapo yupo na maumivu, tazama huyo dada hapo yupo na maumivu, kaka hapo, baba huyo yupo na maumivu Yehova. Yaweza kuwa ni magonjwa, yaweza kuwa ni matatizo ya kimaisha tu Yehova, yaweza kuwa ni majaribu Yehova ambayo anazidi kutokea kwenye masuala ya kindoa Yehova. Yehova usimpite, Yehova usinipite, Yehova usimpite, wakati ambapo hautampita, wakati ambapo hautampita Yehova. Tuamini kwamba utakuwa nasi Yehova, uweze kutusikia, uweze kutenda kulingana nawe Yehova, maana ni Mungu unayetenda Yehova. Unapozuru wengine Yehova, uweze kutekeleza Yehova. Kama zidi kupokea sifa na utukufu Yehova, maana unastahili Yehova. Siku ya leo mikononi mwako Yehova, shughuli za kila mmoja na kabidhi mikononi mwako Yehova, nikisema kwamba usipite Yehova, usizipite Yehova, usimpite Yehova, zidi kuendana nasi Yehova, pote pale tuingiapo Yehova, twahitaji uwepo wako. Pote pale tuingiapo Yehova, twahitaji mwelekeo wako. Pote pale tuingiapo Yehova, twahitaji mwongozo wako. Shughuli za siku Yehova mikononi mwako. Wale wote ambao wanajiandaa katika shughuli za kibiashara Yehova, uweza kutangulia. Wale wote ambao wanajiandaa kwa shughuli za siku Yehova, uweza kutangulia, maana kila wakati tukikutanguliza wewe, hamna lolote lile ambalo litaweza kuja kinyume kama tumetanguliza jina lako Yehova. Asubuhi ya leo zidi kupokea sifa na utukufu Yehova, maana unastahili, uliyatenda na utazidi kutenda Yehova.
Usinipite Bwana, naomba Bwana.
Kibali chako Yehova twahitaji, taifa hili Yehova mikononi mwako Yehova, kila wakati kimbilio thabiti Yehova ni kwako Yehova. Na chochote kile ambacho kinatendeka Yehova, tuamini kwamba mwisho wake utafika, na mwisho wake Yehova u mikononi mwako Yehova. Sisi tuomba ila utazidi kutekeleza Yehova, maana ni Mungu unayetenda Yehova. Wewe ni Mungu ambaye unajidhihirisha kwa wana wako kwa mbinu tofauti tofauti Yehova. Wewe ni Mungu ambaye unajionyesha kwa wana wako kwa mbinu tofauti tofauti, alimradi wazidi kukusifu Yehova, alimradi wazidi kulitukuza jina lako, alimradi jina lako lizidi kutukuka Yehova. Atasema hakuna mwenye nguvu zaidi yako Yehova, nikiamini kwamba utazidi kutekeleza Yehova. Tangulia, tangulia, tangulia Baba, zidi kupokea sifa na utukufu Yehova. Ikipindi Yehova na kabidhi mikononi mwako, zidi kukiongoza, zidi kukipa mwelekeo Yehova, mwelekeo thabiti unatoka kwako Yehova.
Nakitazamia mie
Pastor Shadrack popote pale alipo Yehova, muongoze atakapofika hapa, wacha kibali chako kizidi kuandamana naye Yehova. Tuamini kwamba wakati kibali chako kinaandamana na wana wako, utazidi kuwa ndani mwao Yehova, kwamba wewe ni watakatifu jinsi mimi mwenyewe ni watakatifu Yehova. Utakatifu ndio twahitaji Yehova, utakatifu ndio twautazamia Yehova.
Naamini Yehova utazidi kutekeleza Yehova. Chote kile ambacho nimeomba Yehova kwa imani, naamini kwamba utazidi kutekeleza Yehova. Na chote kile ambacho wana wako au mwana wako amezidi kunyenyekea pote pale alipo Yehova, zidi kutenda kulingana jinsi upendavyo Baba. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Tukuka Yehova, maana unastahili na utabaki kuitwa Baba. Wewe ni jana, leo, kesho na hata milele.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana,
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje?
hey, wanadamu adui zako, oh, wema
Wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana, watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje?
wema, mwamini Yesu, mwamini Yesu Baba, mwamini Yesu ndugu wewe, adui zako, oh, wema
Wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
hey. Leo
Kila wakati jana yako si leo na leo yako si kesho. Mwanamwimbi fahamu hivyo, leo si kesho na pia kesho si leo. Usiishi maisha ya hofu ukifananisha jana yako na leo yako, hutopiga hatua. Ipo siku we kaa vizuri na Yesu, kaa vizuri na Yesu, naye atakutendea mambo makuu zaidi. Utabaki ukistaajabu. Ukifanya nini? Ukihesabu tu baraka zako moja kwa moja. Name your blessings. 32 dakika tumeweza katika baada ya mida saa 10 hapa. Unazidi kuzungumza nami kwamba unanipata ukiwa wapi? Wakati baraka zako zinajia, watabaki tu wanashangaa. Jambo la busara ni wewe kukaa vizuri na Yesu. Kama ndo unafungulia redio yako kwa sasa, kumbuka kwamba unazidi kutegea 99.9 Reuben FM. Kipindi hewani kwa kawaida kikuwa ni Mawimbi ya Baraka, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya wiki kuanzia pale hivyo siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 10 hadi saa 12. Ungana nami MC Abraham pote pale ulipo na zaidi kubarikiwa kila wakati. Nasema nini? Umekusudiwa na Mungu. Umekusudiwa na Mungu. Kama sio kusudi lake, Mungu angejivika rangi ya ukabila, basi mimi na wewe tungesaulika. Mungu angekuwa anaweza akajivika rangi ya ukabila, basi mimi na wewe tungesaulika, hatungehesabiwa kitu machoni pa watu, tungekuwa kama panzi, tungekuwa kama panzi. Lakini watabaki wakiulizana, wakishangaa maneno makuu ambayo Mola amezidi kutendea. Anafanya vitu kwa ukubwa. Kuna kibao hapa, kibao chake Angel Benard, kibao kinakwenda kwa jina Siteketei, kibao ambacho kimeitishwa siku ya jana. Wacha kibao kiimbe hapa, muda usiokuwa mrefu nitakuwa nazama moja kwa moja kwenye himizo letu la siku. Tegea pote pale ulipo, kila wakati ni mtu wa maana. Usiteketee, usije ukaogopa.
Sababu gani? Upo nami Yehova. Barikiwa.
Siangamii, sigarikishwi, upo nami. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri katika wewe, hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama. Siangamii, sigarikishwi, upo na mimi, siteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Nimezungukwa nawe kila pande, hakuna jambo la kuniangamiza. Majeshi yalo upande wangu ni mengi sana kuliko hawa dunia. Hatua zangu zaongozwa nawe, siangamii, siteketei. Katika wewe ninasimama, siteketei na ninadumu. Siangamii, sigarikishwi, upo nami, siteketei, siangamii, sigarikishwi, upo na mimi. Kwako Bwana nasimama, ndiwe mwamba ni salama. Kwako Bwana nasimama.
Ndiye mwamba,
We shall stand forever,
kwako mwamba ni salama. Kwamba wale wote ambao wanamtumainia hawataogopa milele na milele, na watapiga hatua na hatua.
we shall stand firm forever.
And we will also conquer forever and ever.
Siangamii,
Kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapa wa Reuben FM, namuona nani hapa? Raftafa anasema tu amen. Jacqueline Moranga anasema tu amen, anasema barikiwa popote pale ulipo. Silvana Somoro anasema vipi hapa? Tuned nikiwa Nyamira, zidi kubarikiwa popote pale ulipo. Emily Kitekite anasema mark me present. Waweza kubarikiwa. Overseer Fred Wanjoni anasema vipi hapa? Ruiru Kiambu connected. Zidi kubarikiwa popote pale ulipo mwana mawimbi. 0797146710.
majira
Piga simu tusemezane.
iwe na muda,
Mungu hazuiliwi na muda.
ndiyo maana nakuita
Muda wake ukifika wa kutenda anatenda.
najawa
Amos Kamori anasema well praised.
jasiri katika wewe
Nikoloti nikiwa Mukuru kwa Njenga, huku twashukuru Mola asubuhi ya leo nikiwa na mke wangu Angelina.
ndani yako.
Amna tatizo. Shukran, shukran zaidi, shukran za dhati kwa watu wote ambao mnazidi kutegea. Tutasema kwamba siteketei, siangamii,
Upo nami,
na pia sina wasiwasi, maana upo nami Yehova.
siangamii, sigarikishwi, upo nami. Nimezungukwa nawe kila pande, hakuna jambo la kuniangamiza. Majeshi yalo upande wangu ni mengi sana kuliko hawa dunia. Hatua zangu zaongozwa nawe, siangamii, siteketei.
Barikiwa baraka tele tele.
Kuna bwana mmoja wa kichaa alipenda kuomba chakula kwa mama fulani, mama fulani. Oh. Siku moja yule mama alipanga amtilie sumu yule wazimu wa Mzima, ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe.
Unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema
Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe, ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Salimia watu, pesa huisha, gari hupata pancha, hivi ni vitu vya dunia.
pesa huisha.
Hichi kidole nachowanyosea watu, vingine vinne ninajinyoshea mwenyewe. Hichi kidole nachowanyosea watu, vingine vinne ninajinyoshea mwenyewe. Naozungumza nao juu ya wenzangu, wanazungumza nao juu yangu mimi, naozungumza nao juu ya wengine jamani, oh, wanazungumza nao juu yangu mimi. Tenda mema, ondoka uende, aluna chuki na wewe mpende, kwa sababu unayoyatenda unajitendea mwenyewe.
Unajitendea mwenyewe.
Tenda mema, ondoka uende, aluna chuki na wewe mpende, kwa sababu unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe, ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe.
Salimia watu, pesa huisha. Madharau weka kando. Ukitaka kuinuliwa na Baba, madharau weka kando, jishushe ili yeye akuinue. Lakini ukijiinua basi kumaanisha utakuwa umemshusha. Ndio, hauwezi ukamshusha Mungu, maana kawaida huwa anakuwa aliyeinuliwa, lakini kwako mambo yako kujidhihirika, baraka zako, njia zako utakuwa umezishusha mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, na ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Kila wakati wema ni akiba na pia uovu ni akiba. Akiba ipi ambayo upo unajiwekea mwana mawimbi? Akiba ipi katika hii dunia upo unajiwekea? Je, utaweza kusimulia akiba ipi mbele zake Yehova ambao uliweza kutenda? Ungana nami MC Abraham, zidi kubarikiwa. Unazidi kuzungumza tu nami kwamba unanipata ukiwa wapi. Muda usiokuwa mrefu nitakuwa nazama wale ambao wamezidi kutuma jumba hapa simu yetu ya studio. Huku nikimwona Daniel Mayo anasema Rongo Royal Hospital, Senior Drive tuned in na my dear Aska Kireki na Triple D.
Ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Watoto wake wakala wakafa.
Wacha tuzame kwenye kifungu chetu himizo la siku katika kitabu cha Petero wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petero hapa,
Ukitenda mema
mstari wa kwanza tu hapo, lakini twende pale hivyo 13 hadi 18, lakini baadaye pia tutaweza kusoma 22 na 23. Sauti ya Bwana anazidi kutimiza vipi hapa kwamba hii ni Petero wa kwanza 1, tuanzie pale 13, kwamba kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayotolewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. 14 inasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. 15 Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. 16 inasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo na upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mtafahamu kwamba mlikombolewa Si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. 19 ama tukifika hapo ni 18. Unaposoma pale hivyo 22 na 23, bado tuko kifungu cha kwanza chapter 1, kwamba mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii ama kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Ai, kifungu kizuri kabisa hapa. Na unaposoma tu bado 24 tu, unaposonga 24, kwamba maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Mwana mawimbi, kifungu kitakatifu hapa, Petero wa kwanza 1 kuanzia pale 13, kwamba kwa hiyo vifungeni viuno vyenu ama vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kuwa ama mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayotolewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kwamba na kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Hapo ndio nimetaka tufikie kwanza hapo. Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Ni tamaa gani za kwanza na tena ni za ujinga wetu? Jiulize hilo swali. Ni tamaa gani hizi za kwanza ambazo kifungu kinatukataza kwamba tusijifananishe nazo, na ni tamaa tena za ujinga? Wakati ambapo umekubali kuokoka, wakati ambapo umesimamia imani yako, wakati ambapo umeamua kwamba sasa ni Injili, sasa nimempokea Yesu, mambo ambayo ulikuwa mengi umeyazoea kuyafanya, hizo tamaa zisikuandame, epukana nazo. Vitu vya kwanza ambavyo ulikuwa unafanya, maana kifungu wakati ambapo mbele kinaendelea ikisema kwamba yeye ni mtakatifu na sisi pia ni watakatifu, na kama yeye ni mtakatifu sisi pia ni watakatifu. Wakati ambapo tunazaliwa mara ya pili, huo utakatifu unakuwa nasi, unatuandama. Wakati ambapo utakatifu umekuandama, usiangalie yale mazingira ambayo ulikuwa mwanzo, usirejelee yale mazingira ambayo ulikuwa nayo, usirejelee ile misingi ambayo ulikuwa nayo. Unaposoma pale hivyo chini, mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 18 tu hapo, kwamba nanyi mtafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mliopokea kwa baba zenu. Ni menendo gani ambayo tuliweza kupokea kwa baba zetu, menendo ambazo hazifai? Kuna mambo fulani ambayo yanaweza kuwa ya urithi, si eti yanaweza, ni ya urithi. Yanaweza kukuandama kizazi baada ya kizazi, yanaweza yakazidi kusonga na wewe kizazi baada ya kizazi. Kuna mambo fulani ambayo yanaweza yakakuandama, iwe ni wizi ya jamii, iwe ni uasherati, iwe ni nini, yanaweza yakakuandama kizazi baada ya kizazi. Lakini wakati ambapo unasimama na wokovu, wakati ambapo unaamua kupinga, wakati ambapo unaamua kukatisha ule uhusiano, jina la Bwana linabaki kuhimidiwa daima dawamu. Kwa hivyo tuzidi kujiepusha. Kifungu kitakatifu hapa kinazidi kuzungumza kuhusu urithi, kinakuja kuzungumza kuhusu upendo. Tuzidi kuwa na upendo. Hakuna vile wewe Mkristo utajiita Mkristo na upendo haumo ndani mwako. Hakuna vile utajiita Mkristo na ile hali ya kuweza kusaidiana haipo ndani mwako. Hakuna vile utajiita Mkristo na masengenyo ndio fahari yako. Hakuna vile utaitwa Mkristo na unafurahia mwingine akitoa majonzi kwa ajili yako. Siku ya leo nawaeleza nini, ikiwa ni tarehe 18, kwamba sisi ni watakatifu, lakini tutabaki kuwa watakatifu iwapo tutazidi kuenenda kulingana na maandiko. Unaposoma pale 16 kwamba kwa maana maandiko mimi ni mtakatifu, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tutazidi kuwa watakatifu maana yeye ni mtakatifu. Iwapo tu mimi na wewe tutazidi kusimama, tutazidi kutetea wokovu, tutazidi kujiamini, tutazidi kufahamu maandiko matakatifu yanahitaji tuseme nini ama yanataka tuseme nini. Weza kubarikiwa zaidi popote pale ulipo, mwana mawimbi. Kila wakati umekusudiwa na Mungu, wewe ni mtu wa maana zaidi. Zidi kubarikiwa. Mie naitwa MC Abraham. Kwa sasa tunasema nini? Baba, washangaze wajue. Walidhani kwamba sitofika, lakini nimefika. Baba, washangaze wajue.